Kwa ndoa lazima kufura, lazima kukasirikiana, lazima makelele, lazima nini, hizo zote lazima. Lakini kila kitu na kiwango chake, kila kitu na kiwango chake. Mwanamke ambaye anafura anayamaanisha kwamba anataka kubembelezwa, anataka kudekezwa, anataka kusikia maneno mazuri, ndio nini? Ndio aoneshe kwamba yeye ni mwanamke. Na wewe mwanaume unatakana ujue kwamba senye mwanamke ameanza kufura, ameanza kulalamika, yani anahitajia maneno kama hayo. So wewe utafute namna ambayo utaongea, ni language. Wewe unatakana ujue okay, ndoa ama hii maneno anasati kwamba wanawake ni wako the way ambayo huwezi kuni. Baadhi ya vitu ni vitu kidogo tu kwamba unatakana ujue 1 2 3 4 5 6. Hizo ukishazijua kwamba ni kitu fulani na fulani na fulani, unatakana utekeleze, ndoa yako itakuwa iko. Lakini wewe umeenda umezaa maisha kukaa na wanaume wenzako, mtu akikufuria wewe mwanaume, sisi wanaume kama wanaume, ukianza kufura unaanza kumwangalia, sasa umefura nini? Kwani wewe ni mtoto? Hebu amka uanze kuishi maisha sio hivyo, sijui nini nini kuisha. Lakini kama ni mwanamke, mwanamke anahitajia system tofauti. Especially kama wewe ni mtu ambaye umeishi kwa maisha ambayo kuna masisters, kuna makazin na nini na nini, unatakana ujue kwamba kulikuwa kuna tofauti ya vitendo. So ukiangalia tofauti ya vitendo unajua kwamba oh, makazin zangu, mabrother zangu walikuwa na react kwa njia fulani, sisters zangu na makazin sisters zangu walikuwa na react pia kwa njia tofauti. So hizo differentiate zenye utaziona ndio utajua oh, kumbe huyu anahitaji kitu fulani, huyu anahitaji kitu fulani. But sasa tunasema iko na kiwango. By the way, mwanaume pia kuna sometime anafura ili abembelezwe. Wanaume pia tuko na feeling, tunahitajia pia kubembelezwa. Sometime unakasirika ndio uambiwe oh pole, ama unakasirika ama unafura ndio kidogo uongeleshwe kwa maneno mazuri. Lakini pia iko na kiwango. Kuna mwanaume unakuta amefura wiki mzima, ama unakuta mwanaume amefura mwezi mzima. Mwanaume sasa unafura mwezi mzima ndio ikuwe aje? Wewe na mke wako nani sasa atatuliza mwenzake? Nani ndio mwanaume? Nani ndio anatakana aongee maneno matamu? Nani ndio anatakana ambiwe maneno matamu? Wewe mwanaume unatakana wewe ndio uongee maneno matamu. Lakini sawa, tukatai kwamba mwanamke ameumbwa na feelings zaidi kuliko mwanaume, na mwanaume pia ameumbwa na feeling lakini ni kidogo kuliko mwanaume. Sasa hiyo hiyo kiwango ambayo mwanaume anahitajia feeling ni kidogo, lakini pia anatakana apatiwe. Kama mwanamke atapatiwa maneno mazuri kwa siku maneno 100, mwanaume apatiwe hata mara moja, mara mbili ni sawa. Lakini tena ikipita kiwango fulani hapo hivyo tunaanza kushuku baadhi ya vitu ambazo hatutaki kuzitaja. Anyway, sasa katika vitu ambazo ni muhimu ni kwamba wewe mwanaume unahitajia kubembelezwa, lakini pia unatakana ujue kiwango chake ni kiasi gani, na unatakana ujue vipi utaicontrol ikifika kiwango ambacho haiko. Kuna kitu ambayo muhimu katika ndoa ni kwamba tusisahau sote ni binadamu, sote tuko na logic, tunatumia akili na sote tuko na hisia, tuko na emotion. Sasa kuna mwenye amepatiwa zaidi, kuna mwenye amepatiwa less, na kila mmoja kwa kiwango chake anatakana apatiwe haki yake, kama ni emotion na kupenda na nini na nini. Lakini sasa senye unakuja unasema mwanaume unataka kumwambia nakupenda, mwanaume yeye hautamwambia nakupenda ukuwa umemaliza kufura yake. Mwanaume utamwambia umemkosea mahali ama muda mrefu hujamwambia kitu chochote kizuri. Sasa unataka afeel kweli unampenda, ni kwamba kuna vitu ambavyo yeye anazitaka na labda amezitaja kwa ndoa, lakini haujawahi kumfanyia. Hizo vitu ndio mfanyie. Unaweza mfanyia hizo vitu 1, 2, 3, 4, 5, ikuwe inatoshana na we mara 100 kumwambia I love you. Ambaye mwanaume unaweza mwambia mara 100, mara 1000, sijui nini, hata feel, hataona kwamba kuna athari yoyote. Na opposite ya kina mama, wewe unaweza kumnunulia dhahabu, unaweza kumnunulia sijui kitu fulani nini nini, lakini haukumwambia maneno, yani nimekununulia dhahabu lakini kando yake nakupenda. Hiyo nakupenda ndio inakamilisha hiyo dhahabu, lakini unaweza mnunulia dhahabu ana feel bado kuna kitu. Kuna watu saizi tukiangalia wazee wa zamani walikuwa wanajua vipi kuishi na akina mama zaidi ya sisi vijana wa siku hizi. Wazee wa zamani kulikuwa hakuna hata sijui dhahabu, kulikuwa sijui hakuna nini nini, lakini walikuwa wanaishi vizuri na hakuna siku utasikia vurugu kama za saizi. Vitu zingine hazi make sense, yani nonsense almost. Sasa watu wa siku hizo vipi walikuwa wanaishi? Walikuwa wanajua kwamba ni nini ataongea na ni nini atasema na nini atafanya na atafanya wakati gani kwa namna gani. Lakini saa hizi wewe umekasirishana na mke, unasema wacha niende nimnunulie gari. Umemnunulia gari, lakini baada ya muda tena mmekasirishana. Lakini mzee wa zamani wamekasirishana, wataketi, huu utasikia tu wazee wameingia kwa room, wameketi kivyao, mke na mama wameongea, watoto hawajui kunaendelea nini, wameongea nini nini. Baadaye hapo mwezi mzima, mama mwaka mzima, hata hakuna vurugu ndani ya nyumba. Wewe ni nini imetokezea huko, wameongea nini, wamefanya nini, hatujui. Lakini wanajua kwamba kwa pesa kidogo, muda kidogo, wakati ambaye inahitajika itumike, wamefanya mambo yenye inahitajika, wameongea vitu zenye zinahitajika, na ndio imerudi sawa. Lakini wewe umelipa pesa mingi, umefanya nini, lakini bado baada hapo hivyo unasikia walipatiana talaka, waliwachana, wako kotini, wako sijui nini, huyu alienda kwa mama yake, sijui haitasaidia. Anyway, moja katika vitu muhimu katika kutengeza ndoa yako ni kwamba ujue vipi utaongea kwa maneno mazuri matamu. Mara mingi ni kwamba sisi tunaishi na hizi maisha ya kisasa. Filamu fulani mke alifanyia hivi mume wake. Filamu fulani mume alifanyia hivi mume wake. Hizo hazitasaidia katika ndoa yetu. Ndoa yetu ni maisha ya ukweli. Filamu inatengezwa na imagination. Saizi unaweza keti saizi ufikiria ukasema, oh, mume anaweza kuwa afanye hivi na hivi na hivi. Ni imagination. Na huyo mwenye unaifikiria akaiweka kwa karatasi ikakuwa scenario, scenario ikaenda ikatengezwa film ikakuwa. So ni imagination yenye mtu aliketi akaifikiria akainini. Lakini wewe mwenye uko kwa maisha ya ukweli unapambana na shida za uko kazini, alafu unakuja kuna kuta uko na mke, uko na watoto, uko na nini, hizo zote unatakana uziangalie vipi una nini. Zamani ndugu yetu Churchill, programu yake alikuwa akiact akisema kwamba wazee wa zamani walikuwa wakipita hawaambii wake zao I love you, lakini anapita tu hivi unasikia akisema mamake Juma. Mamake Juma anajua kwamba hiyo sentence ni I love you, na unaona kwamba mke na mume wanaanza kucheka. Sasa hiyo tu kuitana na hana kitu kingine ya kusema, yani hiyo siku ameamka tu unasikia mamake Juma, amekaa kidogo tu tena mamake Juma. Sasa hiyo tayari ndio nini. Lakini saa hizi wewe unakaa muda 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 nini, si baka utafuta excuse za sijui nini anniversary fulani sijui. Wewe umeamka asubuhi, ambia mke wako nakupenda, muite kwa jina yake, sijui nini, adhuri umeamka nini, yani vitu kidogo tu ambazo zitasaidia ndoa yako ikae imenini. Ona, tumesema pia wanaume wanahitajia maneno mazuri ama wanahitajia namna ya kuzungumzishwa ama kupatiwa fursa. Yaani ujue utareact nao, sio lazima uongee ama useme sijui nini nini. Wanasema kuna daktari alifuatwa na nini, kansala tuseme, alifuatwa na mgonjwa, akasema mume wangu akiingia tu ndani ya nyumba anaanza kunipiga, ananipiga, ananipiga, na sijui shida yake ni nini. Daktari akasikiza story, akaangalia kwanza akiingia kuna kuaje sijui nini nini, mpaka inakuwa mume anampiga. Akasema okay, sawa, dawa yako nimejua ni nini. Akachukua vijiwe vitatu vinne, akamwambia hivi vijiwe viko na athari fulani. Wewe kila mume wako tu ukisikia anabisha mlango, chukua hivi vijiwe, vichukue viweke mdomoni mpaka dakika 20. Dakika 20 ikishaisha, toa hivyo vijiwe, alafu sasa ndio uanze kuongea na mume wako. Vijiwe tu vitanisaidia ni mume hata kwa akinipiga? Akasema vijiwe vitakusaidia. Mke akachukua vijiwe akaenda nyumbani na akaanza kutumia hivyo vijiwe. Siku moja, kweli hakupigwa. Siku ya pili, ikaisha wiki mzima mume hajampiga. Kila akiingia ndani ya nyumba mume hampigi. Shida ilikuwa ni nini? Akarudi kwa daktari, akamwambia daktari, imekuwaje mimi sioni kwamba hivi vijiwe vina hususia yoyote ambayo labda ndio imefanya hivyo, lakini naona kweli kila mume anakuja hanipigi, lakini Naona kwamba maisha yamebadilika. Sasa shida iko wapi? Akasema kwa kweli jiwe hizi hazina faida yoyote na hazina athari yoyote. Shida yote ilikuwa ni kwamba mume wako amekuja kutoka kazini, amekasirika kutoka huko, amelalamika, amevutana na wafanyikazi, ame nini nini nini. Alafu ukikuja unakuja pia na malalamishi, labda amenunua, amesahau kununua kitu fulani ama nini. Sasa akishafika na wewe ndio nyumbani mahali ambapo anatarajia akifika atulie apumzike, wewe pia unaanza kumletea malalamishi sijui nini nini, na njia ambayo unaileta ni njia ya lawama. Sasa inakuwa ni kama inalipuka, ambaye amebeba kutoka kazini, alafu unamwongezea, ndio unamsaidia kulipuka, ndio anakupiga. Sasa sasa anafika nyumbani, sasa mimi nilikwambia uweke hivyo vijiwe ndani ya mdomo, ni kwamba uweke jiwe kwa sababu itasababisha usiongee, na ukikosa kuongea inamfanya kwamba mume dakika 20 anafika, anaketi, ana settle. Akishatulia dakika 20, mwanaume anahitaji dakika 20 afike nyumbani, atoe nguo, aketi kwa kiti, pressure ambayo ilikuwa nje itoke, ajue oh, sasa nimefika nyumbani kwangu, apate maji, atulie. Alafu sasa hapo hivyo ndio hata kila kitu yenye utamwambia ya ndani ya nyumba sasa inakuwa ni kama hiyo ya nje imereset, ameingia file mpya sasa. Hapo sasa anakusikiliza bila kuvutana. Sasa basi kwa nini haukuniambia toka mwanzo tu nisiongee? Akasema kwa sababu tayari wewe ulikuwa haukubali shida ni kutoka kwako. Wewe ulikuja kwamba unasema mume ndiye ako na shida na yeye ndiye anakupiga, na wewe hauoni kwamba sasa ningekwambia hivyo haungetaka kukubali, ungeenda tu straight ukianza kujua kwamba makosa ni mume. Sasa ilikuwa inabidi nikuambie kwa njia hiyo. Sasa hali kama hiyo ni namna tu ambayo ndio inahitajia saa zingine baina ya mume na mke kuangalia vipi utatatua shida zenu ndio uweze kuendelea na maisha yako. Lakini mara mingi unakuta unaona hiyo process kwamba wewe umetoka umeenda mpaka nini daktari ambaye ndiye ati atatua shida yako ya ndoa, na wewe unajua makosa ni ya mume, lakini kama utapata mtu ambaye hata kushauri akijua kwamba makosa ni yako, ndoa yako imeharibika. Na unakuta unaona shida ilikuwa hata sio kitu, ni kwamba 20 minutes kwa maisha yake anyamaze. 20 minutes ndoa yake na maisha yake imerudi iko sawa. Hapo tukwisha.